Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Guys, today I'm here to say that my heart is still bleeding. Roho yangu bado nasikia inaumia. The reason as to why nasema roho yangu inaumia ni nikikumbuka Charles aliweza kutoroka, hakuweza kushikwa na hatujui what will happen. Tukijua yale Charles alipitishia Senior Dave, tukijua Charles alikuwa ready kumuua Senior Dave ile siku yenye alimletea a drink yenye ilikuwa poisoned, but Mungu akamuokoa kupitia the director wake. Still, I'm still bleeding. My heart is still bleeding because of the housemanager. Sababu the time we were praying, hatukuwa tu tunaomba that babake Senior Dave, Jian, still we were praying for that lady, sababu that is a very young lady. Na sasa sababu Senior Dave na Freddy na the team wameweza kuua watu wengi sana kule. Guys, we know that. Tunajua chenye wameweza kupitishia wale watu, you know that. Hapa hakuna kitu yenye imefichwa, guys. So nikifikiria sometimes nakaa najiuliza, na sababu wame lose the people wenye walikuwa wanasaidia ile pande ingine, the team wameweza kumaliza wale watu wenye walikuwa ni timu ya Bravo. Sasa hii tunajua Bravo ako mikononi mwao na tunajua that Charles aliweza kutoroka. Guys, don't you think that Charles anaweza kuwa ndiye ako na huyo msichana ama anajua kwenye huyo msichana hako afikirie kurevenge? I'm not saying it to happen, guys, but tukifikiria kama human being, these are very evil people. Hawa ni watu wako na ubaya mwingi sana na ni watu wako na uchungu pia. So the mission has not ended yet. I'm sorry. The mission has not yet ended kama hatujaona huyo msichana. We are not going to sleep until tusikie Senior Dave amesema tumeokoa msichana wangu wa kazi. Sababu Senior Dave, hata utoke Mombasa, Malindi, urudi Nairobi, still hautakuwa in peace. The reason as to why hautakuwa in peace, wazazi wa huyo msichana wana watch chenye kinaendelea. So wakati utakuwa unarudi pale, wakikuja utawaambia nilienda kuokoa babangu, nikaenda kuokoa Jian, but si kuweza kuokoa msichana wenu, which is so weird, which yenye haileti picha mzuri. So guys, we continue praying, we continue bringing the hands together, yani tushirikiane kwa hii kitu, sababu Senior Dave and Freddy bado hawataweza, they need us still, wanatuhitaji, wanatuhitaji kimaombi, wanatuhitaji kisupport. Sababu guys, mimi naona bado Senior Dave hawezi pata amani kama huyo msichana wa kazi hajaweza kupatikana, sababu the moment ataland kwa ofisi yake, wale wazazi wataanza kumsumbua. Something else hatujui Charles ataanza kufanya nini. So still tuko na uoga, we have a lot of fear, we are fearing, tuko na uoga mwingi sana, and still we have that pain ya huyo msichana wa kazi. So the mission, nimesikia mtu mmoja amesema Senior Dave wameland Nairobi. So immediately I was like, wameland Nairobi, je, msichana wa kazi? Guys, roho yangu imeachwa ikililia huyo msichana kama venye tulikuwa tunalilia babake Senior Dave. The way Senior Dave alikuwa na feel sababu ya babake, still anafaa afeel hivyo juu ya huyo msichana wa kazi, sababu alipotea akiwa mikononi mwake, alipotea akifanya kazi kwake. So Senior Dave atakuwa na answers to give the parent of this girl. Na huyo msichana tunajua chochote chenye alifanya, alijaribu sana kuprevent Senior Dave, alijaribu sana kumficha, sababu tunaona kwingine alikuwa na pretend that aelewi ako kwa nani. So alikuwa anaulizwa uko kwa nani, anasema ni babake ameniajiri. Bado hakuwa anataka kusema ni kwa nani. Pale kwa mlango pia tuliona yule msichana venye aling'ang'ana. So she is a good lady and she is very young. Na sijui kama huyu msichana atawahi kubali kuajiriwa kazi ya nyumba tena. Huyo msichana akipatikana ni venye atakuwa amemalizana na kazi za nyumba.
Sababu huwezi pitia hiki then urudi tena kwa ile kazi ya nyumba, utakuwa tu unaona kama utafanyikiwa na kile chenye kilikufanyikia kwa nyumba fulani. So it is so painful, guys. We continue praying, sababu maombi ndio ina make hii mambo inakuwa yani inakamilika, ndio inarahisisha hii mission. So let us continue praying for that lady. Tuzidi kumwombea, tuambie Mungu atende jambo, hata kama anaweza tenda tu jambo, wenye tu walimbeba wakuje tu wambebe tena wamdrop ije kwa ofisi ya Senior Dave. Sababu guys, mimi najua there is nothing impossible before God. That is what I know. There is nothing impossible before God. Mungu anaweza fanya jambo lolote. Ukute sababu wameingiwa na uoga, wameogopa, wakaujiuliza huyu kijana kwani anafanya kazi na nini? Acha tubebe huyu msichana twende tumdrop hapo kwa ofisi yake. The better. Tusione likiwa jambo ngumu sana, sababu mbele za Mungu hiyo ni kitu rahisi sana. Just like the way I said, Bravo mbele za Mungu ni kakitu kanatoshana hivi. Charles mbele za Mungu ni kakitu kanatoshana hivi. And to the previous video I said, kwani Mungu hauwezi fanya kitu hao watu wakutwe kama hawajajitayarisha, washikwe tu mara moja, and it has come to happen. So even now I believe that wanaweza shikwa na hiyo uoga, wabebe huyo msichana waseme twende tumdrop kwa hiyo ofisi, hata kama watakuwa wamemchapa, hata kama watakuwa wamemuumiza, watudropie yeye kwa hiyo ofisi, sababu guys, si kuzuri. Hata kama hao magaidi kulitendeka venye kulitendeka, bado si kuzuri, bado the mission is tough, na hatujui what is going to happen after this. Haijaisha, not unless sasa wale waseme tumeachana na Senior Dave, na yeye Senior Dave aseme nimeachana na hiyo, sitawafuatilia tena, at least we will be having peace. But bado hatujajua wale wanafanya nini, wale wana plan nini, sababu hawakuuliwa wote, so many of them remained. Na tukiangalia tunaona bado ni wao hao wanakuja kutesa Riaga. So guys, the mission is still tough. Si kurahisi venye tunafikiria. So guys, watu wangu nawapenda sana tena zaidi. Continue praying for that girl. We continue praying for the team. Na tunajua that God is going to work. Mungu atatengeneza njia, sababu tumeona akitengeneza. Tumeona our God akimake a way. So guys, tusichoke. We continue praying. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.